Mtazamaji, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kupitia hapa shirika la reli Tanzania TRC, ambapo tunaangalia maendeleo ya ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge. Mtazamaji, hivi karibuni Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliwaita maafisa watendaji wa kata kutoka kata zote nchi nzima. Walifanya nao kikao mojawapo kizuri ambacho kiliangalia mambo mbalimbali na kuzungumzia changamoto zao. Lakini baada ya kumalizia kikao hicho, baadhi ya maafisa watendaji wa kata kutoka mkoa wa Simiyu, wilaya ya Itilima, wakasema hapana, hatuwezi kuondoka hivi hivi bila kuangalia reli ya kisasa ya Standard Gauge. Wakafanya ziara ya kutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge, ambapo walianzia station kuu ya Dar es Salaam, wakashuhudia namna ambavyo ujenzi wa daraja refu lenye urefu wa kilomita 2.5 lilivyoanza kujengwa na linavyoendelea, lakini pia wakashuhudia station hiyo. Kisha mtazamaji, safari ikaendelea hadi kufika kwenye kiwanda hiki cha Soga kama ambavyo unashuhudia, na zoezi la kuzalisha mataluma linaendelea, ambapo kwa siku mataluma 1500 yanazalishwa. Ndipo Reli TV ikataka kuzungumza nao. Je, kwa kile ambacho wamekiona, wana maoni gani Watanzania hawa ambao pia ni viongozi watendaji wa kata kutoka katika wilaya ya Itilima mkoani Simiyu? Tuwasikilize.
Kwa kweli katika maoni yangu nimeona kazi ya Mheshimiwa Pombe John Magufuli ni nzuri. Alafu ukiambiwa tu kwamba anafanya kazi bila kuona vitendo vyake, unaweza ukaona kwamba ni kitu ambavyo vya mzaha. Lakini kwa jinsi nilivyoona, kwa kweli kazi ya Pombe Magufuli inafanya kazi.
Mimi tangu tumeanza hii safari ya kutembelea huu ujenzi wa reli, nimefurahishwa sana na kazi inavyoendelea. Kandarasi anayefanya kazi amefanya kazi kwa uaminifu, lakini pia nimshukuru kwanza Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kuweza kusimamia vizuri matumizi ya pesa ya kodi ya Watanzania. Kazi tumeiona, kazi zinaendelea, lakini pia tumeshuhudia mambo makubwa tangu toka Dar es Salaam tumepita hii barabara mpaka Pwani, lakini kwa sababu inaendelea mpaka Morogoro na itaenda mpaka Mwanza.
Nimeona nani, maoni yangu kwenye kwanza ni jambo la kushukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa juhudi ambazo anazifanya. Kwa kweli ni swala la kumpongeza na la kujivunia kwamba tumepata kiongozi wa namna hiyo. Ni kiongozi wa maono, yaweza kuwa ni kiongozi ambaye tumepewa na Mwenyezi Mungu. Ninacho nani kwa maoni yangu kwamba hii kasi sasa ya ujenzi wa reli ya kisasa uharakishe kusudi uweze kutukomboa na kuingiza uchumi wa haraka.
Nataka kusema kwamba Tanzania imebadilika. Haya mambo tulikuwa tunayaona nchi za wenzetu, kumbe hata Tanzania inawezekana. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi hapa.
Utakwenda kuwaambia nini wana Simiyu kwa kile ulichokiona? Nini umekiona sasa?
Nitaenda kuambia miradi inavyotekelezwa, vitu ambavyo tulikuwa tunategemea kutoka nje sasa hivi viko ndani kwetu humu humu. Kwa hiyo lazima nikapeleke ujumbe huko kwa Simiyu huko.
Yaani mimi jinsi nilivyoona mpaka sasa hivi, cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia kiongozi aliye shupavu, ndugu John Pombe Magufuli, jinsi nchi anavyoipeleka. Nimeanza kazi mwaka 91. Nina awamu zote tatu nne ambazo zimepita nyuma, lakini awamu hii ya tano nimeshuhudia maajabu tangia nianze kufanya, niingie kwenye utumishi wa serikali. Maajabu haya nilikuwa sijaona.
Ujenzi huu tulikuwa tunauona tu kwenye taarifa ya habari kwa kuangalia TV, kuangalia kwenye mitandao, lakini leo hii kupitia wito huu wa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kupitia kikao chake cha watendaji wa kata, leo hii nimetembelea mradi huu na kujionea kwa macho yangu na kujionea mataaluma jinsi yanavyozalishwa hapa kiwandani.
Hivyo basi mtazamaji, baada ya kushuhudia, lakini mwenyeji wetu ndani ya kiwanda hiki yupo hapa mhandisi ambaye atajitambulisha na atatuambia kuhusiana na ugeni huu ambao ameupokea. Naam, injinia, habari za siku nyingi kwanza.
Karibu karibu.
Asante sana.
Habari nzuri kabisa. Tupo hapa na tunaendelea na production kama kawaida.
Ndio. Naona kazi zinakwenda vizuri kweli kweli.
Kazi inaenda vizuri, wala usio na wasiwasi.
Mhandisi, hebu tuambie, naona umepata ugeni kwanza, ugeni huu unauchukuliaje? Manake hawa ni maafisa watendaji wa kata kutoka mkoa wa Simiyu, wilaya ya Itilima. Unazungumziaje kwanza ujio wao kuja kuangalia kazi ya Dr. John Pombe Magufuli?
Ndio. Nafikiri ujio wa waheshimiwa hawa ni muhimu sana hasa katika maendeleo ya nchi, kwa sababu wao ndio wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo ni lazima waonyeshe namna gani mradi ambao kama huu hapa mkubwa katika nchi yetu unaendelea namna gani. Nafikiri na hii ni section muhimu sana katika mradi huu, katika utengenezaji wa mataaluma, kwa sababu ndio kiwanda cha kwanza ambacho kinatumia system hii katika utengenezaji wa mataaluma.
Haya, tuambie uzalishaji unaendeleaje? Maana yake kiwanda mmekipanua sasa. Vipi, tumezalisha mataruma mangapi mpaka sasa?
Na mpaka sasa hivi tumezalisha mataluma 250,000. Na mataluma yetu kama unavyofahamu, mwanzo tulikuwa tunatengeneza, tuna uwezo wa kutengeneza 1080 kwa siku moja, ambao ni masaa 22, yani maana yake shift ya masaa 24, lakini kwa sasa tumeweza kuongeza capacity yetu, kwa hiyo tumefikia 1500, ambao 1500 haya tukiangalia na mradi tuna uwezo wa kumaliza mradi ndani ya muda, ya kutengeneza mataaluma ambayo yatatosheleza mradi huu ndani ya muda uliopangwa yani, bila kuwa na tatizo lolote yani. Kwa hiyo capacity hii inatosha kabisa na ni kubwa zaidi yani. Kwa hiyo mpaka Dodoma nafikiri tutaweza kufika katika muda ambao umepangwa yani toka mwanzo.
Asante sana engineer. Nakushukuru sana. Mtazamaji wa TRC RELI TV, umemsikiliza hapo mhandisi ambaye amezungumzia kwa kina kuhusiana na kazi ya uzalishaji wa mataruma katika kiwanda chetu hiki ambacho kiko hapa Soga, umbali wa kilomita 53 kutoka Dar es Salaam. Simalizii hapa mtazamaji. Wana Simiyu wanataka kwenda pia kuishuhudia reli ya kisasa standard gauge, wakakae kabisa, yani waikalie reli yenyewe. Wakifika Simiyu waseme bwana, tumeikalia reli ya kisasa ya standard gauge. Twende ukaone. Asante mtazamaji wa TRC RELI TV, baada ya kuwasikiliza wakizungumzia ndani ya kiwanda cha utengenezaji wa mataruma ya zege. Sasa mtazamaji, na kuleta washuhudie wana Simiyu, watendaji wa kata kutoka mkoa wa Simiyu, wilaya ya Itimila, wakizungumza mambo mengi mazuri. Lakini hapa nilipo ni eneo la stesheni ya Soga. Kama ambavyo nashuhudia kuna njia mbili. Maeneo haya ya stesheni ndipo ambapo treni zitakuwa zinapishana. Reli ya kwanza unakuja reli ya pili, kwa maana ya njia zile mbili. Mtazamaji, nakutana na watu wa Simiyu, watendaji wa kata. Hebu wasikilize kwanza hapa. Bwana, mlisema mnataka kutuimbia wimbo kuhusiana na kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Hebu nisikilize hiyo kazi.
Tuna imani na Rais. Oya, oya, oya. Tuna imani na Magufuli. Oya, oya, oya. Magufuli jembe, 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 jembe. Magufuli jembe, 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 jembe.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Safi.
Magufuli oye! Mtazamaji wa TRC RELI TV, mimi niseme kwa kweli nimefarijika sana kuwa na Watanzania hawa wazalendo, watendaji wa kata kutoka mkoa wa Simiyu, wilaya ya Itilima, ambao wamekuja kushuhudia kazi kubwa ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge umefikia zaidi ya 60%. Mtazamaji, hapa ni kazi tu. Mimi ni Beni Mwanantala, hii ni TRC RELI TV. Magufuli oye!